Trending za kibabe on air kupitia Manara TV, au sio? Bana, mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na mboya hapa, oa.
Oi.
Wanyama ni mwingi.
Kama kawa mzee baba.
Salamu ni muhimu sana ndugu yangu.
Yeah. Hop Tech TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa kwenye trending za kibabe saa 12 jioni. Hop Tech TZ pamoja na mnyama mwenyewe Jan Jizi.
Yeah. Baadaye baadaye kuna international Whitney Wonder ataluka kule, au sio?
Yeah.
Tunaenda break fupi, tukirudi saa hii tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zimepita hapa TZ 255, au sio?
Mnyamuzi mwenyewe. Yes, wasiondoke.
Get in touch.
Yes, we back again, Hop Tech TZ pamoja na Jan Jizi. Leo tuna story kubwa tatu.
Oi.
Bana, story namba 1.
Story namba moko.
Alikiba.
Alikiba.
Aha, Alikiba bana anaachia ngoma hivi karibuni.
Bana, hiyo ni namba 3 sasa.
Ya, anaachia ngoma hivi karibuni, lakini kabla ya kuachia hiyo ngoma kuna wimbo wa zamani kidogo ile single single boy.
Namba 3. I'm single boy.
Yes, kaupost ule pale.
Single single boy.
Ya.
Ah, bana.
Lakini ngoma inaitwa Sumu.
Sumu.
Sasa ameelezea kwamba yani sasa hivi bora mtu uwe single kwa sababu kuna matatizo mengi. Sasa hapo hapo tunaelewa kwamba mke wake anadai talaka, umeona bana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa sasa Alikiba anaweza kawa single kwa sababu mke wake sikasema hawaelewani, wameachana, lakini bado hajapewa talaka yake.
Yeah. Single boy.
Lakini sasa hapo hapo Nifa akaingilia kati. Kuna kitu akiandika pale Instagram kwake kwamba sasa hivi ananiita mdoli. Si unajua ile kwenye mapenzi yale, unafanana na mdoli si nini.
Ananiita mdoli. Mdoli, ananiita mdoli, alafu background music kule.
Alafu kwenye background kuna aje, ngoma ya Alikiba aje.
Kuna aje. Oh, mwambie aje.
Wewe unaona kuna kitu gani hapa? Alikiba ana support usingo huku, lakini Nifa kama kuna upenzi fulani hivi.
Unajua sasa tumeunganisha matukio mawili tofauti. By the way, Alikiba kitu ambacho amekiandika na kuambia sasa hivi, yani takriban kila mtu yupo single.
Yep.
Yani hayo mambo ya huku na huku watu wanadanganyana tu, lakini ni kwamba kila mmoja yupo single.
Yep.
Tuanzie, wewe upo single?
Sasa sijajua unaweza kuwa kwenye uhusiano, unajikuta uko kwenye uhusiano lakini kumbe mwenzako hakuchukulii kama uko.
Sio useme tunajua wewe.
Kwa hiyo
Shehe, wewe upo single ili yani hapa leo kama tujue.
mimi nadhani baby wangu anajibu sahihi. Yaani unajua wewe unaweza ukajiamini uko kwenye kapo.
Anajibu sahihi.
Umeona kumbe yeye anakuchukulia ni kama yani hivyo.
Bado umekamatika. By the way.
Hapo kwa Alikiba hapo sasa, Alikiba na Nifa.
Alikiba na Nifa.
Yeah. Nifa kama anaingia hivi afu Alikiba kama anatoka. Kipi ni kipi?
Hapo kipi ni kipi kama segment ambayo inapatikana kwenye pindi la bodaboda.
Yeah. Yeah.
Tunakuja kupita nayo. Sasa hapa tujaribu kuunganisha matukio. Unajua kuna hizi wanaita ni tafaharani, taharuki ambazo zilitokeaga kipindi fulani hivi ambapo Alikiba na Nifa walikuwa wanahusishwa sana kwenye mapenzi. Sasa kinachotokea ni sasa hivi Nifa, yani unajua sasa hivi ni trending ambazo inabidi upite nazo.
Yep.
Sasa Nifa mwenyewe hajathibitisha kabisa kwamba ile siku ni kwamba alikuwa anatoka na Alikiba, kuna vitu vingine.
Lakini siku ile alishindwa, yani hakusema kwamba sitoki au natoka.
Yani alikuwa katikati, alikuwa katikati.
Alisema kwani mnaonaje tukidate vipi tunapendeza?
Sasa hichi ambacho amekiposti ni kwamba kinajaribu kuleta utata kwa sababu umesema yani watu wameunganisha.
Yep.
Anasema ananiita mdori. Unajua mtu mpaka unaitwa mdori ni yani hilo ni penzi.
Uone, yani ni penzi hilo lenyewe.
Wewe huwezi tu mdori.
Mimi siwezi kumuita tu. Eti wewe unajua unafanana kama mdo.
Kwanza watu wanaweza kupigana.
Yeah.
Kwa hiyo ukija kwenye swala la nyimbo sasa hapo mwambieni aje, inaunganisha matukio. Kwa hiyo
Unahisi kwa nini asingeweka hata Salome labda ya Diamond sijui kwa nini ya Harmonize sijui nini, lakini aje.
Salome aje. Hapo na sio tu nini, ni aje. Yaani ni kwamba kuna kitu ambacho kipo hapo, nadhani tutakuja kufanya jambo, tutajua ukweli. Unajua tunajaribu kufuatilia timu nzima tuone haya mambo yanakuaje. By the way, pia hicho kitu cha single na vitu vingine kimekaa pembeni.
Lakini kuna kitu kingine kabla tujamaliza hiyo story.
Hiyo story hapo.
Tunasema kwamba ikikaribiaga Alikiba na project yake, kwa mfano alivyokuwa anafanya project yake pamoja na Samata, ndio ilikuja sasa ya maswala sio Nifa nini wakapiga picha. Sasa hivi Alikiba na project yake ngoma, ndio amekuja Nifa tena kuibuka. Huoni kwamba watu wako sahihi wanasema kwamba Nifa huwaga anamsogelea sana Kiba kama kuna project, yani wamekuwa ni watu ambao ni wanafanya biashara zaidi.
Of course mambo ya biashara ni muhimu sana kuyaweka mbele kwa sababu yanaendelea kupushi vitu. Tumeona alikuwa studio na Mario lakini bado hajaconfirm kwamba kuna ngoma, lakini pia yani project kama tayari ipo jikoni imekaribia kuiva, mwisho wa siku lazima ufanye jambo.
Yep.
Tunaona kwa wasanii, yani hiyo ni desturi ya Tanzania.
Kwa hiyo tuamini pale pale kwamba ni kiki. Na ni kwa nini Alikiba komae na Nifa? Ni kwa nini asitafute msichana mwingine kwa ajili ya kumake hivi vitu?
Sasa shekhe unapita na upepo. Mondi mwenyewe kuna
Kwani Mondi huwaga anakomaga na Zuchu?
Sasa tunajaribu kurudi nyuma ukiangalia, yani kuna watu ukiishi nao upendo usipende lazima wakupeleke.
Yeah. Yep.
Yani Nifa ile Nifa na Kiba imekubali, tukubali tukatae.
Ila kweli kuna namna fulani hivi.
Yani imekubali. Kuna namna tu akiweka inaenda mjini.
Yeah, sure.
Sasa kwa nini ukahangaika na Fatuma huko shekhe wakati unaona kabisa kuna mtu ambaye Yupo. Bwana, hiyo story ngoja tuiweke hapo, lakini wewe pia utatoa comment yako kwamba Kiba anasema yupo single, lakini Niffer amepost naye ameandika pale ananiita mdori, lakini mwisho wa siku amekapia nyimbo ya Kiba.
Yeah. Yeah.
Sasa ukijaribu kuweka uhusiano hapa, unaona kama inakuja inakataa, inakuja inakataa.
Unaona kuna kitu.
By the way, hiyo utatia comment yako hapo. Kuna story namba 2 leo.
Yes, bifu linaendelea. Ile sio bifu, tuseme ni battle.
Ile ni battle.
Ni battle kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer kutoka Mwanza.
Battle na Young Killer. Oh, unajua kuchana kwanza. Sasa yes, sikiliza.
Yes.
Yaani hapa leo ngoja kidogo niwape kionjo watazamaji.
Freestyle hapo.
Freestyle. Nianze na Lunya, nianze na Killer.
Alafu na mimi. Wewe team Lunya, alafu mimi Killer sasa.
Eh?
Yaani wewe freestyle kivyako, alafu mimi nije ni freestyle, alafu watazamaji watoe comment nani katisha zaidi.
Mimi team Lunya. Ya, bana, kuna ngoma moja mimi naipendaga sana by the way pia niki
Yako yani freestyle maneno yako tu.
Freestyle maneno yangu.
Maneno yako. Yaani sasa hivi yani hapo.
Unyama ni mwingi. By the way pia naweza nikapita. Ya, bana, leo siku ya furaha, naona nyuso zimeng'aa, watu wanashangaa, kimewaka balaa.
Aha. Aha.
Ya, bana, unatosha mpaka watu wanani. Hiyo ni trending za kibabe ndio imewaka.
Yes. Yeah, okay, na mimi naua sasa. Yes, naitwa Hot Tiger TZ, niko wapi? Nipo GSM salama.
Yaani hata kuna comment za kawaida msikize. Dogo, dogo. Yaani kama niko kwa jaji kipindi kile Harmonize ambapo wameambiwa si ni aje. Nishakutoa. Yaani hapo kwenye kuimba hamna.
Au sio?
Kwa hiyo by the way beef inaendelea, lakini sasa watu wengi pia wamekuja ku comment na kusema kwamba watu wameshaanza kuchagua timu.
No wazana, yes. Yeah.
Harmonize ameposti kupitia Instagram page, Insta story na amesema yeye direct ni Team Lunya mbuzi kitu kina vitu vingi ila imani sipendi rega zako wana tabia za kishenzi.
Insta story. Yeah, pia mbuzi. Sikupendi.
Wow, sema dogo ana staili zake za kinyamwezi.
Oya, sio poa.
Lakini pia Young Lunya aliulizwa, unakubali kwamba Young Killer ni rapa bora? Alichojibu ni kwamba ni rapa bora lakini muda wake umeisha. Yaani sasa hivi yeye ndio ipo kwenye piki. Ukiangalia hapo wewe si ndio Young Killer mwenyewe? Yaani hapo tunaongea.
Yeah.
Wewe si ndio Young Killer? Muda wako umeisha au bado unaendelea?
Mimi nimeacha watoto wadogo wa vimbe vimbe, ila nikija yani nikaachia madude yangu yani watu wanaelewa. Oya.
Unyama ni mwingi.
Yeah. Sasa Harmonize alichokifanya, amefanya kitu cha ungwana sana. Kwanza amekubali hiyo battle kwa sababu kuna time aliposti ngoma zao zote. Yani ile freestyle session 5 ya Lunya na akaposti hapa freestyle session 6 ya nani?
Ya Mtumbadi Killer.
Ya Killer. Lakini akasema hip hop tu, yani akakubali kwamba hip hop sasa inaenda pahala pake, yani kwa sababu imechangamka na vitu kama hivyo.
Inaenda kuna moto.
Lakini post ambayo ilifuata akawa amesema, you know guys, mimi niko wapi? Niko upande wa Lunya. Hii kwako umeichukuliaje kwamba msanii kusema yuko side fulani, wewe ni kwamba anatenga mashabiki?
Unajua sio kutenga mashabiki kwa namna nyingine. Unajua Harmonize pia ni mtu ambaye yani Harmonize, yani unajua game inahitaji watu wajanja. Tukubali tukatae. Ukijiweka nyuma nyuma, Mondi mwenyewe ashakuongea. Ukijiweka nyuma nyuma yani utabaki hivi.
Yeah.
Wewe angalia kitu ambacho kipo kwenye piki, kama unaweza kutembea nacho tembea nacho. Sasa alichofanya ameona kabisa nguvu ipo. Yani hili bato lina mwendelezo mzuri. Na pia unapochagua side, uchague side ambayo wewe mwenyewe unaona mbele yako itakuwaje. Kwa hiyo huenda pia alifikiria hivyo, lakini ukija kuiweka katika mazingira ya kawaida ni kwamba anataka kwenda na upepo ambao pia upo kwenye nafasi nzuri. Hii timu bado inaendelea. Kwa hiyo kusema kwamba nipo timu fulani, anataka kuona pia reaction za watu watakujaje, alafu baadaye unyamwezi unakuwa katika.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri tuone. Huenda pia kuna project kwa sababu Lunya anafanya vizuri.
Okay.
Shaonaga kuna project alishasemaga pia Mondi yupo, walipostigi picha hivi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku huenda pia kuna project, ndio maana amesema timu Lunya timu nini.
Lakini pia kuna uhusiano mzuri sana kati ya Harmonize pamoja na lebo ambayo yupo nani? Ile Rockstar. Kuna uhusiano mzuri, unaweza kaona Harmonize amefanya vitu vingi sana na Abby Chams.
Yeah, of course, of course.
Na hiyo lebo Abby Chams iko pamoja na Lunya, kwa hiyo kuna uhusiano fulani.
Yeah.
Lakini je, unahisi swali hili akiulizwa Lunya uko timu Harmonize au timu Diamond atajibu nini? Harmonize kamchagua Lunya. Lunya yeye akiulizwa atajibu nini?
Sasa hayo ni majibu ambayo yeye mwenyewe atatoa, lakini kikawaida anaweza kabalance.
Na akisema akiambiwa achague kama Harmonize alivyochagua.
Akiutu uzima. Anaweza asichague direct kwamba mimi timu fulani au timu fulani, lakini akabalance kiutu uzima. Unajua kuna kubalance ile ni kwamba wote wanafanya vizuri, kwa hiyo wote muziki mzuri, na nikipata nafasi wote naweza nikafanya nao kazi.
Au sio?
Maana ndo majibu ya wasanii.
Yeah.
Huwezi kumkuta direct anasema sijui timu nini. Hiyo Harmonize kafanya hivyo kwa sababu anajua tu hii ni game ya hip hop, ni tofauti na game yangu. Kwa hiyo it's okay, yani hata mambo yakiwa hivyo. Kwa hiyo mwendelezo wao ni mzuri by the way, na kama kweli hichi kitu kitadumu wataenda kupiga hela sana. Young Killer muda mrefu sana alikuwa kimya, lakini sasa hivi tayari yupo kwenye piki, anaongelewa watu hivi nini, mpaka mimi nakumbuka magoma yake haya.
Au sio? Alafu sababu ya kila sababu ngoma zipo, lakini unahisi kwa nini?
Unakumbuka goma la Young Killer? Dogo mimi nimeshafuatilia kitambo. Kuna ngoma kaimba na Mondi. Mimi ndo nakumbuka Pamela.
Sawa Pamela, lakini kwa nini hivi karibuni yani Killer kama kapotea hivi? Unahisi tatizo nini? Kuna watu wanasema kwamba aligombanaga na baadhi ya media.
Kugombana na baadhi ya media inaweza kuwa sababu ya ukweli au ya uongo, lakini mwisho wa siku pia unajua yupo na mzungu na yeye. Sema wazungu, yani ukishakuwa na mzungu shekhe, Lava Lava naye angalie, Lava Lava naye na mzungu wake.
Lazima upotee. Alafu pia kuna Dogo Janja pia na mzungu.
Kwa hiyo ukishakuwa na mzungu alafu sema hawa watu wa rapa wanao rap sana. Yani inakuwa ni kwamba wakishapataga wazungu ni kama wanajisahau hivi. Ana mkanada wake mmoja, kwa hiyo anatokaga sana hivi hivi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo sio sababu ya msingi, lakini pia kuna vitu ambavyo wao wenyewe huwa wanavipanga.
Au sio?
Unajua ukiwa na ratiba zako wewe mwenyewe unajua muda wangu ni huu, sasa hivi nitafanya hichi, nitafanya hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku pia inaweza kuwa ni sababu ambazo zinafanya ipo kimya. Lakini kwa hichi ambacho amekifanya, asipokuwa na mwendelezo atakuwa kazingua. Mtu kwenye piki alafu hutaki mwendelezo. Kwa hiyo ngoja tuone inakuwaje.
Yes, story number 3.
Ambao ni namba moko.
Noma sana ya.
Bana, noma kinyeme.
Yes, story namba 1 kwenye trending za kibabe.
Story namba moko.
Tumeua namba 3, tumeua namba 2, namba 1. Guess what? Diva.
Bwana.
Diva bana, baada ya kusema ameachana na mpenzi wake, mume wake, sio mpenzi.
Ni mume, mume.
Ni mume kabisa. Si bado talaka bado.
Shekhe.
Kwa hiyo ni mume.
Abdulrazaki.
Baada ya kuachana na mume wake ilibidi aondoke pale alipo. Ya, je, alielekea wapi? Alianza kutambatamba, yani eti kutambatamba kufanya wanasema kufanya kutambatamba.
Asema sasa mwisho.
Ile una sehemu wanasema kufanyaje?
Kwani Diva ana nyumba, ana nyumba? Au hiyo ni siri anajua yeye?
Subiri ile hali kutangatanga.
Kutangatanga.
Basi alianza kutangatanga. Lakini baadaye akapost kwamba amepata makazi.
Amepata msaada fulani kutoka kwa watu.
Ya, makazi.
Sasa kitu ambacho kipo hapa tuanze kujiuliza. Diva ni mtu mkubwa, anafanya vitu vingi kwenye game, lakini sasa kilichotokea ni kwamba watu kidogo walishtushwa na ile post ambayo amepost kwamba kumbe alifanya michango kwa ajili ya kupata sehemu ya kuishi pamoja na kujikimu vitu vingine. Ameposti kwamba anawashukuru baadhi ya mawaziri pamoja na watu wakubwa ambao wamemsupport kipindi hichi kigumu.
Bosi wake pia.
Bosi wake pia Diamond Platnumz naye ameingia humo ndani. Sasa watu wamejiuliza, yani kulikuwa kweli na sababu ya Diva kufanya hivi na sehemu ambayo yupo na maisha ambayo kashapitia na ukubwa wake, yani watu wanashindwa kuelewa. Yani vipi yani hela yani.
Alafu kibaya zaidi Diva anasema ndo alikuwa anamlea mwanaume.
Sasa yani hapa ndugu yangu mimi nashindwa kuelewa. Sema game ina mambo mengi sana Tanzania. Yani kuna maisha ya kamera alafu kuna maisha nyuma ya kamera. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo
Kwa unamaanisha nini kwamba kwenye mbele ya kamera anaishi vipi?
Sasa wewe shekhe, yani sasa unatuaminisha vipi sasa? Umekuja kuomba msaada. Yani sidhani kama ni kesi kubwa sana kiasi. Watu wangapi wanaachana shekhe? Wewe mwenyewe juzi umetoka kuachana na nani hapa na Amina na Ashura.
No.
Kwa hiyo mwisho wa siku uone sasa mwisho wa siku inakuwa katika namna tofauti. Kwa hiyo haiwi sababu ya kusema kwamba kwa hiyo mlipokuwa mnaishi na ulikuwa unasema unamsaidia.
Okay. Wewe umefeel vipi yani wewe kama mtangazaji ambaye unatamani uje kuwa kama Diva, kama kina Dazen, kina nani, alafu unasikia kwamba role model wako hana sehemu ya kuishi.
Kwa ukubwa wake.
Yaani ameachana kidogo tu na mtu wake, amekosa sehemu ya kuishi mpaka achangiwe.
Unajua tunasema watu ambao wameshatangulia kwenye game ni watu ambao huwa pia tunawaangalia katika namna ya utofauti. Ni watu ambao wametangulia, wamefanya vingi, lakini pia tuna expect kwamba hata maisha yao ambao wanaishi ni maisha mazuri na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza kwamba katika game kuna mambo mengi.
Yeah.
Yaani kuna maisha ambayo yanaendelea hivi, alafu kuna maisha ambayo yanaendelea tofauti na hapo. Kwa hiyo sisi kama ambao tunakuja, yani tunakuja huko mbele, tujue kabisa changamoto ni nyingi.
Yep.
Changamoto ni nyingi, hela ipo, hela inatafutwa. Kwa hiyo utachagua mwenyewe upite na engo gani.
Yeah.
Kwa namna hii ambavyo inaenda sasa. Yaani hivi
Lakini pia hapo hapo wanawake wajifunze. Yaani unapoolewa, yani basi yani sikufanya ukashindwa kujenga, ukashindwa kuwa na maisha yako mengine. Umeona kama hivyo, yani unaachwa unaondoka na nguo zako.
Ujue kizazi cha siku hizi bwana kimejanjaruka sana. Yaani kizazi cha sasa hivi ni watu wajanja, yani wajanja sana. Yaani sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Siku hizi mwanamke sawa. Yaani wanawake wengi ni wachache, ila wanawake wengi wanatafuta hela. Wanatafuta hela kwa sababu pia wanajua kesho na kesho kutwa hataki manyanyaso. Yaani shehe, wewe kama hauna hela afu umepata mwanamke mwenye hela, ujiandae vitu viwili.
Kwa ni kitu cha
Unyanyasike au uishi maisha ambayo yapo kwa mfano kwa mastaa.
Yep.
Yaani kwenye kamera unaonekana una enjoy, lakini ukirudi huku kwa hiyo vijana inabidi tutafute hela.
Nyuma sasa huko.
Lakini pia kuna option mbili. Yaani unapotafuta hela, mtu pia ambaye unaenda kumtafuta muda mwingi, hata si vijana. Tunaangalia sasa hivi matumizi ni mengi shekhe. Wewe unakuja kwangu siku ya kwanza unataka hela ya kucha, unataka hela ya nywele, hapo hapo kodi imekuishia, hapo hapo mjombako anaumwa, hapo hapo una birthday. Sasa shekhe, nani anataka mambo?
Da.
Yaani mambo ni msaidiano sasa hivi. Umekuja kwangu nitakusaidia vichache. Vile vingine ambavyo vinawezekana wewe mwenyewe unamaliza. Pesa kila kitu shekhe.
Ndio hapo naambiwa huko hela kidogo. Kwa hiyo mkipatikana wote una hela na huyu ana hela.
Yep.
Mkibalance maisha yanaenda.
Hapo hapo kuna video watu wengi sana wanaisubiri. Diva alisema kwamba yule jamaa si mnyanyasaji alinipiga si nini. Kuna video nitaachia. Mpaka sasa unahisi kwa nini hajaachia?
Sasa hapo ndo tujiulize swali lingine hiyo. Japokuwa amefanya mwendelezo wa kuachia posti nyingi sana, lakini mwisho wa siku sasa mambo yamekuwa mengi. Ila tunachotaka kujua ni kwamba Diva, tunatamani hiyo video kwa sababu hiyo video pia itatupa mambo mazuri na mambo mengi ambayo tulikuwa tunatamani kuyajua.
Yep.
Kwa tunaiomba hiyo video. Watu wanatuuliza bwana, trending za kibabe fuatilieni. Kwa hiyo ili sasa mambo yasiwe mengi, fanya jambo afu tujue ukweli upi ni upi.
Yep. Kabisa. Yes, hatuna la ziada. Wadhamini GSM Sports, lakini pia Splash, Baby Shop pale, Max, Shoe Express. Unakuja unajipatia kabisa viatu vikali pamoja na nguo kali. Kuna punguzo la zaidi ya 70% hapa kwenye maduka ya GSM, maduka ya nguo na viatu. Punguzo la zaidi ya 70%. Kama kitu kilikuwa kinauzwa 100,000 basi utakipata kwa shilingi Ya.
30,000 tu.
Punguzo zaidi ya 70%.
Na punguzo zaidi ya kwa sababu ni zaidi ya.
Na sio hapa hapa tu Salamanda Tower, GSM, Samora Avenue, bali maduka yote. Yani hapo ukienda Msasani, ukienda Pugu, ukienda Mlimani City, lakini pia Mikocheni pale Palm Village kuna duka pale ujue.
Unyama ni mwingi.
Yes, lakini pia mikoani hasa Dodoma pale Capital City.
Capital City.
Yeah, Ikulu mpya.
Bana, sisi kwa.
Tulienda kufungua Ikulu.
Yeah, by the way, kwa mambo yanakuwa ni mengi. Lakini mdhamini mwingine pia ni huyu hapa anaitwa Clear Optics, mnyama mkali, miwani mikali, saa kali, perfume.
Yeah.
Yani hapa
Unanukia sema uanze kusikia.
Wow, unyama ni mwingi sana. So tunaenda break fupi, baada ya kurudi hapo tunaenda kufanya jambo kutoka Afrika. Mambo yanakuwa ni mengi alafu inakuwa auzi sana, au sio?
Yep. Again, Hop Take TZ pamoja na Jan Jize, trending za kibabe upande wa Afrika.
Oza.
Bana, leo tuna story kubwa ngapi Afrika?
Leo ni story kubwa moko tu, lakini imejaa uzito.
Ya Moko. Yes, ni mafanikio makubwa kabisa kwa Burna Boy kwani imekuwa video ya 5 kwa upande wa Burna Boy kufikisha views 100 milioni 100. Umeona bana?
Milioni 100.
Ngoma ya kwanza kabisa ambayo ina views nyingi, ina zaidi ya views milioni 300 ni On the Low. On the Low.
Uoza.
On the Low.
Je. Unyama ni mwingi sana. Hapo hiyo ngoma uzuri inabidi ucheze afu upo na mtoto klabu fulani hivi, unyama ni mwingi sana.
Umeona bana? Yeah. Sasa jana Jibona ile video imefikisha views milioni 100. Yeah, kwa hiyo imeshika nafasi ya 5 katika video zote za Burna Boy YouTube ambayo imeshika nafasi ya 5 kwa views nyingi ni hiyo hapo Jibona. Yep.
Kwa hiyo naye ni jambo zuri sana.
Na ameshukuru pale kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameshukuru kabisa kwamba thank you, oya.
Lakini pia
Mafanikio sio poa yale, yeah.
unyama ni mwingi sana. By the way pia
Kwa sababu hata ukiangalia kwa Tanzania kwa mfano, wasanii ambao wamefikisha views 100 milioni, oya, ni wachache sana. Ni video chache, kwa mfano nini wa
Mondi ana mbili. Ana ile ya Yope pamoja na wa.
Yope remix wa
Kama kuna ya tatu inakimbizia, lakini mbili uhakika kabisa hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana Watanzania.
Ni mafanikio makubwa sana.
Watanzania kuna jambo la kujifunza pia hapo. Kuna kitu ambacho tunabidi tuangalie, yani kinyamo sana.
Yep.
Viewers milioni 100 sio kitoto.
Sio mchezo.
Kwa hiyo mwisho wa siku pia inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hilo ni jambo pia la kuzingatia hapo. Bwana Afrika kuna kitu gani kingine cha kuongezea hapo?
Afrika tuendelee tu kuwa support wa Nigeria. Mimi mwenyewe ni Nigeria. Nilikuja Bongo bahati mbaya tu.
Bongo bahati mbaya, bahati mbaya tu.
Bongo bahati mbaya. Hamna bana, tukatae bana.
Karibu wewe.
Sisi wote ni wabongo. Tunaamini kwamba wa Nigeria sasa hivi wanachokifanya sisi tutakuja kukifanya yani kwa zaidi na zaidi. Diamond huyo hapa anaenda.
Watu wengi Harmonize, Mayo, Alikiba, Zuchu, Nandy ni watu ambao wanafanya vizuri sana.
Ya kina Harmonize wanakuja, kina nani wanakuja. Kwa hiyo watakuja kufanya unyama nguo wazara.
So by the way Africa tumepita hapo, mambo yalikuwa mengi sana, lakini sasa unyama ni mwingi pale duniani.
Yep.
Yupo mtoto mkali.
Oya, Whitney Wonder.
Mbona kuna comment nyingi sana.
Ya watu wanasema kwamba yule Mnyamwezi mbona kama anafanana si na nani yule.
Anaona sana. Calypso, Calypso kutoka WCB.
Ya Calypso.
Sema ni mapaka by the way, ni vitu vingi sana.
Oya, wanafanana. Nani kafanana na mwenzake? Huyu kafanana na Calypso, Calypso kafanana na huyu.
Calypso
Calypso. Calypso kafanana na huyu.
Calypso kafanana na Wanda.
Kafanana na huyu.
So tumemaliza upande wa Africa.
Sio, yeah.
So baada ya hapo tunaenda kucheck zile ambazo zime happen duniani.
Yep.
Whitney Wonder anaipokea, tunakupa pasi kama hivyo, au sio?
Yes.
Hiyo hapo ikamate hiyo mtoto mzuri.
Huyo hapo anakuja Whitney Wonder mwenyewe huyo hapo, nini unyama ni.
Amapiano is going viral. Amapiano is going viral all over the world. Hey, my name is Whitney Wonder Bana. We're back again with trending za kibabe. And my boys, Hope Tiger TZ pamoja na Jan Jizi. You guys are so crazy. Mnani hype alafu I don't know. By the way, upande wa international bwana Amapiano, kuna vitu vingi sana ambavyo najiuliza. Kwanza, did anybody think about Amapiano going viral sometime maybe, kwa sababu huu ni mziki kutoka South Africa, wamekuwa wakifanya ma legend toka zamani na zamani, lakini ulivyokuja kuboreshwa mambo yamekuwa kama vile it's taking over. Mfano hai ni hapa Tanzania, unaweza ukaona vile Chino Kid anamconvince the hip hop gangster himself, the man of hip hop Fid Q, the legend himself, anamconvince and ameweza kumconvince, amemweka katika beat ya Amapiano. Fid atachana pale kwenye beat la Amapiano, lakini pia nimeona moves zake za Amapiano. Anyways, story kubwa kuhusu Amapiano inatoka kwake Swae Lee, this guy from the duo ya Rae Sremmurd. Rae Sremmurd ni kundi ambalo linatoka nchini Marekani. Ni kundi ambalo linafanya vizuri na ni siblings wako pamoja, wanafanya muziki kwa pamoja. Sasa Swae Lee bana amekuwa anasumbua mtandao. He wrote on Twitter kwamba wait until Swae Lee is on Amapiano. Sasa swali langu kubwa, sababu ya mimi kuileta hapa kwako ni kuhusiana na ile bendera aliyoiweka pale mwishoni. I'm like, hey, hii bendera ya nchi gani? Where is Amapiano coming from? Amapiano origin yake ni wapi? So sad. Ameweka bendera ya Nigeria. How is Nigeria related to Amapiano? At least ingekuwa Afrofusion kwa sababu tunajua Asake amemix mziki Amapiano pamoja na Afrobeat, amepata Afrofusion. Sasa kikubwa ambacho kimekuja kunichanganya ni kwamba Swae Lee, doesn't Swae Lee know where Amapiano comes from? Yo, Swae Lee. Lakini on top of that tumeona he was vibing to this video ya I'm a Superstar ya kwake Diamond pamoja na the late Costa Titch. I'm like, huh, is this guy serious? Amapiano is going viral. So yeah, we have Rae Sremmurd on Amapiano. So tunangoja kwa sababu Rae Sremmurd sio mara ya kwanza kuvibe kwa mziki wa Africa. Katika ngoma ambayo alishirikishwa na French Montana ya Unforgettable ambao walifanya nchini Uganda, he was like, I really like Africa. Alipenda sana mazingira ya Africa na vile watoto walivyokuwa na vibe. Lakini pia recently tumeona the Ghetto Kids walikuwa nje, they were in London, walikuwa pamoja na Swae Lee. He was like vibing to them. He likes kids, so he likes Africa. And then as we speak yuko kwenye Amapiano, lakini South Africans better not see this, kwa sababu wakiona kwamba amesema he will be on Amapiano na ameweka bendera ya Nigeria, it will be I don't wanna be on that. Anyway, story nyingine ambayo imetrend kwa upande wa international, bwana, kuna story, it's scary, nikitaka kuizungumzia hii I feel like Undertaker bana. Story ambayo imetrend sasa hivi ni ile video ya mke wa Undertaker ambayo aliweka katika Instagram yake, they were like having fun on the beach. So akaona kitu kama shark, papa kwenye bahari. What she did, akamuita mume wake ambaye ni Undertaker. Unajua Undertaker alifanya nini? Amemwogopesha yule papa. Unajua kama unavyojua baharini kuna samaki wengi wakali, they are very scary, lakini yule papa aliogopa na akaondoka. Tumeona kabisa akiwa na swim akielekea upande mwingine, and Undertaker was like, hey, what do you want? Comments zimekuwa nyingi sana. Watu wamesema kwamba sio kitu cha ajabu kwa sababu as we all know Undertaker ni mtu ambaye alikuwa anatisha sana. Ukiangalia zile mechi zake alivyokuwa anapigana na zile mbwembwe zake, mara akaleta jeneza, mara kaibukia huku, mara kafanya hivi. So Undertaker is on the internet as we speak. Watu wanasema kwamba hatishi ulingoni, lakini pia hata katika maisha ya kawaida, na sio binadamu tu, hadi samaki. Oh my God. Mimi naitwa Whit Wonder. That was all about trending za kibabe and international wise ni hizo story ambazo some of them that are catchy ambazo zimetrend kwa upande wa international. Lakini pia without forgetting kwamba tuko na Mlindwa behind the camera, ndo anasababisha sisi tunaonekana na tunakuwa tunakuletea the greatest news. The executive director herself, Amina Mchuka. Thank you. Till next time.